Sawa jamani, salamu alaikum tena. Mada yangu mimi ambayo imo kwenye ratiba hasa ni juu ya tanzimu za Jamaati Ahmadiyya, lakini kuna na sehemu ya uchaguzi ambayo kimsingi ilitakiwa iandamane na ile mada ya kwanza. Kwa hiyo nayo nitaitoa hiyo kwanza, halafu tutakuja juu ya nidhamu ya tanzimu ambayo kimsingi si kubwa, na zote mbili si kubwa, zitachukua kama dakika 45 tu hivi inshallah tukijaliwa. Taratibu za uchaguzi wa viongozi wa Majlisi ya Amila za matawi hasa sawa na nidhamu ya Jamaati ndiyo mada yangu hapa matawini, lakini kwa sababu swali liliulizwa juu ya Hadhrat Khalifatul Masih anachaguliwaje, labda nigusie tu kidogo, lakini hasa madhumuni tupo kwenye tawi ya kwamba sawa na nidhamu ya Jamaati, sawa na nidhamu ya Jamaati Ahmadiyya, bila shaka kuna utaratibu mzuri sana wa uchaguzi wa khalifa zama ambapo khalifa mwingine anakuwa ameondoka. Hiyo tuelewe kwanza ni bishara ya Mtume sallam, ni utaratibu wa Qur'an tukufu. Ukhalifa umeahidiwa. Mtume sallam mwenyewe alitoa maelezo mengi tu kwamba baada yake mara tu ungekuja ukhalifa na baadaye vipindi vingine na baadaye mwisho utakuja tena ukhalifa. Na pamoja na kwamba miongoni mwa Waislamu ukitoa sisi wanajumuiya kuna mkanganyiko hususan Shia na Sunni juu ya hata ule ukhalifa wa kwanza baada ya Mtume sallam ulivyopatikana. Wako wanaodai kwamba Mtume aliacha maagizo haya hayakutekelezwa, nani alimtangaza mtu fulani kuwa ni khalifa. Lakini ukiangalia vizuri sawa na Qur'an tukufu ni kwamba mtu yule ambaye ameamuliwa hasa na Mwenyezi Mungu kuwa ni khalifa, hakuna anayeweza kumuondoa, ni uamuzi wa Mungu huo. Ingawaje baada ya nabii waaminio, kwa sababu wameshapatikana na wana mwelekeo sasa wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, wanapewa nafasi ya kupendekeza mmoja wao kushika nafasi hiyo. Lakini ni imani ya wacha Mungu wote ya kwamba yule ambaye nyoyo zinamuelekea basi anakuwa kweli hata maamuzi ya Mungu yako juu ya mkono wake. Kwa hiyo kwa upande wa Hadhrat Khalifatul Masih, kama alivyosema Mesai, mara anapofariki mmoja tokea wakati wa khalifa wa kwanza wa Masihi alayhi salam, baadaye baada ya kufariki kwake, na tuseme hata yeye baada ya kufariki tu kwa Masihi alayhi salam, waaminio walikusanyika na kwa pamoja kabisa wakakubaliana kwamba Hadhrat Maulana Hakimu Nuruddin awe ni khalifa wa kwanza wa Masihi alayhi salam, na wakachukua baiat kwake pale pale. Baadaye baada ya khalifa wa kwanza wa Masihi alayhi salam kulitaka kutokea mkanganyiko kidogo miongoni mwa Waahmadiyya, au tuseme ulitokea, wako baadhi ya wengine, kundi fulani lililodai kwamba hakukuwa na haja ya kuendelea na ukhalifa, bali ile Sadar Anjumani Ahmadiyya walidai kwamba ingetosha kuongoza jumuiya. Lakini mawazo ya wacha Mungu wote sawa na maandishi ya Masihi alayhi salam yalikuwa yako wazi kwamba lazima ukhalifa uendelee, vinginevyo hakukuwa na njia yote ya kuendeleza Uislamu bila ya ukhalifa, kwani pia ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii hapa inaonyesha kwamba hata Masihi alayhi salam yeye mwenyewe alikuwa na wazo tu kwamba iwe ni kamati kuu ya kuendesha mambo ya jumuiya, wala sio ni kiongozi mkuu wa kiroho, vinginevyo isingekuwa ni kamati, angekuwa mtu mmoja tu. Kwa hiyo baada ya tatizo lile lililotokea wakati wa khalifa wa pili, baada ya kuchaguliwa, aliona na sawa na mwongozo aliopewa na Mwenyezi Mungu, yeye pia alikuwa ni Muslih Maudi, alikuwa ni mwana aliyeahidiwa. Kwa wale tunaoelewa nini maana ya mwana aliyeahidiwa, nadhani wanajumuiya karibu sote tunaelewa, huyu ni mwana ambaye ilikuwa ni bishara maalum ya Mwenyezi Mungu kwa Masihi aliyeahidiwa alayhi salam ya kwamba atasaidia sana sana juu ya kuendeleza kazi hii aliyopewa yeye. Kwa hivyo yeye hasa aliweka nidhamu na utaratibu madhubuti wa mambo mengi tu, ikiwemo hata huu uchaguzi wa khalifa, na ikaundwa taasisi maalum au kamati maalum ambayo inaitwa Majlis Intikhab. Ni majlisi ambayo ipo kwa ajili ya uchaguzi hasa wa khalifa, pamoja na masuala mengine sawa na kazi zake. Wako hata viongozi wa ngazi fulani wanaweza kuchaguliwa na hii kamati sawa na mwongozo wa Tahrik Jadidi, lakini hasa msingi wake mkubwa ni uchaguzi wa Hadhrat Khalifatul Masih, kwamba anapofariki mmoja, wale wenye sifa fulani wanaingia pale kwa sifa, wenye sifa fulani, viongozi wa markaz.
Wa tuseme labda maamiri wa nchi, wabashiri wenye sifa fulani, wabashiri waliosoma miaka fulani pale jamia na kadhalika kadhalika, hao wote wanaingia, na kwa pamoja wanapoweza kukusanyika, wakisha kufikia quorum, kwa pamoja wanamchagua mmoja wao sawa na taratibu na nidhamu za uchaguzi ndani ya Jamaati ya Ahmadiyya, na huyo anatangazwa kuwa ni khalifa. Hivyo hivyo kwa upande wa huku, kama alivyosema Sahib, kimsingi nyingi zinakuwa ni Hadhrat Khalifatul Masih mwenyewe au pengine viongozi ndio ambao wanapendekeza. Huku si mahala ambako wanajumuiya wanakaa na kuchagua. Huku kiujumla, hata kama uteuzi unafanyika ndani kwa ndani, labda wakila wala mwenyewe anapendekeza nani awe wakili tabshiri kwa khalifa, na khalifa anasema sawa, ni nani awe mbashiri mkuu wa nchi fulani, anasema sawa na kadhalika. Huu ni upande ambao ni utendaji wa ndani wa jamaati kiuongozi wa makao makuu. Na upande huku pia haja inapo sawa na ridhaa ya Hadhrat Khalifatul Masih, anatoa kibali kwamba mnaweza mkapendekeza majina matatu ya amiri, yani mnaweza mkamchagua amiri, au katika nchi nyingine ni rais wa nchi vile vile, na hivyo hivyo mpaka chini. Hapa pia amiri anaweza akapewa mamlaka ya kumteua mtu hapa, au kama ni kuchagua pia anaweza kuambiwa kwamba sasa achaguliwe, hivyo hivyo na matawini. Kwa hiyo kwa upande wa amiri pia naye anachaguliwa wakati wa uchaguzi wa Majlisi ya Amla ya Kitaifa, sawa na makatibu wengine, sawa na ridhaa ya Hadhrat Khalifatul Masih. Anaweza akasema kwamba mara hii amiri asichaguliwe, akateua, na anaweza akasema kwamba amiri achaguliwe. Kwa hiyo huku tuachie, tuje hapa hapa tawini ambapo ndipo hasa lengo letu lipo. Hapa tumesema kwamba uchaguzi wa uongozi wa Majlisi ya Mila za Matawi hufanywa na wanajamati walio watoaji wa michango kwa kudumu katika tawi, isipokuwa katibu wa Rishtanata ambaye anashughulika na masuala ya ushauri wa ndoa. Yeye anachaguliwa moja kwa moja na amiri wa nchi, iwe ni wa kitaifa au ni wa tawi. Katibu wa Rishtanata hachaguliwi tawini, sawa na hikma ambayo makao makuu imeona au markaz na makhalifa wameona kwamba kwa sababu hili ni jambo nyeti sana, kwa hiyo wamemwachia amiri wa nchi, na akipenda kutoka tawi lolote anaweza akachagua fulani awe katibu wa Rishtanata, au pengine wilaya, au pengine hata mkoa anaweza kuweka mtu mmoja, lakini waliobaki wote wanachaguliwa katika ngazi ya majlisi, katika ngazi ya tawi. Hapa tumeweka vigezo sawa na nilivyopitia huo mwongozo wa Tahrik.